Si ndio? Lazima sisi tumekubali ombi lake, anataka kutahiri, na sisi tunaenda kumpatia luvito kwake nyumbani. Lakini kwa sasa vile mzee Bernard amesema na profesa hapa wamesema, Wabukusu wana njia yao ya kuweka mtoto wao mkono, na hiyo mtoto baraka zinatoka kwa nyumba. Yeye ametuona kuja kusema mimi niko tayari kwenda kutahiriwa, na sisi tumesema wewe jitayarishe na ufanye hiyo kazi, na tutakuwa kwake kufanya kumpatia ile luvito yake, ili akienda ana moyo wa kupambana huko mbele. Hiyo ndio sababu, si ati amekuja hapa tunge luvito hapa napeana kwa kila pahala, napeania kwako nyumbani. Hapo ndio vitu yako yote iko, na hiyo ndio mila ya Wabukusu. Kwa hivyo media mjue hivyo. Kama yeye hatungekubali yeye, tungekuwa tumemfukuza, angekuja kutuona, tungemwambia enda. Lakini kwa sababu amekuja mbele ya wazee na kuzungumza maneno ya wazee, kuuliza wazee kwamba mimi nataka hii, sisi tutatengenezea ile inaitwa etiangi kwake nyumbani. Kwa hivyo muelewe hivyo msifu. Na ya pili, serikali ambayo sisi Wabukusu, kazi ya Wabukusu nafanya na serikali iliyopo, hatufanyi na serikali ambayo hakuna. Ndio sababu tulisema juzi tunaunga mkono kwa dhati president wetu Ruto. Hiyo tumesema na naweza kurudia tena kwamba tunamuunga mkono na atafanya kazi, tutafanya kazi na yeye kama Wabukusu ili tuweze nasi tulete maendeleo hapa. Na kama yeye mwenyewe amefungua roho yake kwa mtoto wetu, sisi ni nani kukataa?
Kwamba hapa ni pahali pa serikali na kuna desturi na mila zetu ambazo wamepanga kama wazee. Wamenipa ruhusa ya kupeleka makaratasi zangu siku ya Alhamisi kwa IEBC, kisha nikitoka hapo na cheti watatengeneza hiyo karamu yao pale mahali watachakua, kama ni nyumbani kwangu au sehemu ingine ambayo Wabukusu wana heshima, alafu wapate kunipa mawaidha vile ninaenda katika uwanjani kung'ang'ania hii kiti ya Senate. Jambo la pili, tukiwa kule ndani tumegusia masuala kadha wa kadha kuhusu Bungoma yetu hii, hasa uongozi, na tumekubaliana ya kwamba ni vizuri wapee watu nafasi wafanye uamuzi, wachague yule kiongozi ambaye wanataka. Isitoshe, umesikia profesa akiongea juu ya mambo ya mheshimiwa mbunge wa Sirisia. It's a case that is in the hands of the judiciary, but of course we are making that passionate appeal pamoja na wazee ya kwamba in fair judgment waangalie kama kuna uwezekano ya ndugu wetu kuwa nje, kwa maana watu walimupa kura na hudumie watu wa Sirisia and by extension watu wa Bungoma. Tuko na hiyo imani and kama wazazi hawangechoka to make that humble appeal to the leader of the nation and to whosoever that will be listening in that case. We don't want to make it a subject of discussion because ni mambo iko mbele ya mahakama, na ukiangalia ushahidi ambao umetolewa, what we are only appealing is for the fair judgment. La mwisho kabisa ni kuwasihi nyinyi watu wa Bungoma ya kwamba kuanzia siku ya Alhamisi campaign zinaanza officially now. I want to appeal to you that the seat of the Senate is not reserved for anybody. The seat of the Senate of Bungoma is for the Bungoma people.
Tutapeleka agenda yetu kwa watu ili wafanye huo uamuzi. Some of us we have believe that before utoke ni vizuri baba yako akuwekee baraka. Kuna jamii zingine zilikuwa zimeniita kuidhinisha mimi, lakini kwa vile wazee wenye wamenisaa Council of Elders wa Bukusu kaonelea pia ni vizuri kwanza nikutane na wao ndio nikutane na jamii zingine. It's that way because you belong somewhere and it's not sin. That is my identity. But as a senator of Bungoma, I will serve everybody equally without fear or favorism. Ninaomba tufanye kampeni za amani. Asanteni sana na Mungu awabariki.